Kila kitu kuhusu maisha yetu kama Wakristo, kwanza ni cha imani, pili ni muujiza. Imagine umemwamini na kuambatana na Mungu usiyemjua, haujawahi kumwona, ila kwa imani tunafahamu. You have never seen him. Na maisha yako mazima eti yanazunguka juu ya usiyemfahamu, kwa maana ya hujawahi kumuona kwa macho, hujawahi kukutana naye face to face, lakini jumla ya maisha yako yote mazima yanazunguka kwa Mungu. Ni kama vile tukiondoa factor ya Mungu kwenye maisha yako, maisha yako hayapo. It's about God, the God you have never seen maisha yako yote. Huyu ndo Mungu ambaye unaamkaga usiku wa manane kuzungumza naye, na eti akili yako inakufanya ujue kwamba eti anakusikiliza. Do you know how stupid that looks like? Ila sisi ni watu wa ajabu sana. Sisi Wakristo ni watu wa ajabu sana. Yaani unaweza uka imagine leo tumekutana hapa, tumetoka nyumbani tumekutana hapa, eti tumekuja kwa Mungu. Eti imagine leo eti tumekuja kupokea muujiza. Yaani wewe na akili zako timamu, umetoka huko nyumbani, umesikia mchungaji ametangaza kwamba itakuwa ni ibada ya miujiza, umekuja. Tuko hapa tunamuimbia mtu ambaye hatujawahi kumuona. Wengine hata kusikia sauti yake audibly hatujawahi, wengine hata kuona maono hatujawahi. Kitu pekee ni kwamba tumesomewa kitabu kikatuambia Mungu alimtumaga Yesu, alafu tukaamini. 70 years old man, you believed. Think about it. Do you know how crazy that sounds? Unachukua hela unaileta kwenye kikapu hiki, alafu eti unasema hivi, Mungu amepokea sadaka yangu. Mungu ambaye ni roho amepokea kitu ambacho sio roho, ni makaratasi. And we believe kwamba ile sadaka ameipokea Mungu. Kuna vitu unatamani kufanya, mwili wako unataka, nafsi yako inataka, kila kitu kinataka, ila unasema hivi, sitafanya kwa sababu ya Mungu. You have never seen that God. The reason that is possible ni kwa sababu japo macho haya hayajamuona, roho yako inajua yeye ni halisi sana. What I'm trying to say is kila kitu kuhusu maisha yetu kama Wakristo ni imani, tena ni imani kichaa. And here we are. Kila siku hapa kanisani, karibia kila Jumapili tunaongelea mambo ya tunaenda mbinguni. Usipomkubali utaenda kuzimu. Kuzimu ni wapi? Ni huku chini. Kwa sababu wataalamu walipotafiti walivyoenda huko juu walikuta hakuna mbinguni. It's about faith. Siko hapa kuisaidia dunia kukufanya utilie mashaka unachoamini. Kwa haya maneno anayoongea hapa, niko hapa kukuambia kwamba hebu yafikirie maisha yako, afu utagundua kwamba kuna level ya uchizi ya kiwango cha juu sana, na huo uchizi ndio unaitwa imani. Miracles are real. Unajua, moja ya maombi ambayo nimekuwa nikiyaomba kwa mzigo sana wiki hii, nimekuwa nikiomba kwamba Mungu, ninaomba kuna watu wako hapa ndani na wamekuamini kwa miaka mingi sana, lakini hawajawahi kupata kile kitu tangible, yani hawajawahi kuexperience yule muujiza kabisa ambao utaondoa mashaka yoyote kwenye maisha yao kuhusu upendo wako kwao, kuhusu nguvu zako. Kuna watu wanamwamini Mungu miaka na miaka, lakini hawajawahi kuexperience ile kitu ambayo unasema kwamba this is God. Kwa sababu kuna baadhi ya vitu vinatokea, unasema Mungu amenitendea, lakini adui akikutokea hivi na yeye akaanza kukuambia ni bahati tu, kuna mazingira tu yametokea, umekipata hiki kitu. Kwa sababu ya namna kilivyokuja na size yake, unaweza ukakimistake kufikiri kwamba ni kweli kimetokea kwenye vyanzo vingine, lakini kuna jambo linaweza kutokea kwenye maisha yako, hata shetani mwenyewe kukuambia vinginevyo hawezi, kwa sababu kila kitu kinaongea jambo moja: aliyefanya jambo hili ni Mungu. Kipofu ambaye haoni na macho yamefunguka, utamwelezaje? Mtu ambaye amekuwa na tatizo kwenye damu na ni tatizo ambalo amelibeba toka kwa waliomtangulia, alafu baada ya muda akiwa anajua kwamba analo, eti Mungu amemgusa, maombi yamefanyika, ibada imefanyika, anaenda kucheck damu, damu yake ni safi. How do you explain that? So I am crying to God even ninapoongea na wewe saa hii, kilio changu mbele za Mungu ni kwamba Bwana asijiache bila ushuhuda notable wa kushikika kwenye maisha yako. Did I hear your amen? Kwa sababu huyu Mungu hajabadilika. Kwa mujibu wa maandiko ni yeye yule yule jana, leo na kesho. Aliyoyatenda anaweza kuyatenda na atayatenda na leo.
So I've been in prayers. Nimekuwa katika maombi wiki hii yote, ninaomba kwa ajili yako. Na moja ya maombi mengine nimekuombea, naomba kwamba Bwana isaidie mioyo ya watoto wako. Kama kuna chochote ambacho kinaweza kusimama kama kikwazo, kisiwe na nguvu, so that they can experience miracles. Brothers and sisters, guess what? Katika mwendelezo wa hayo maombi nikasikia maneno mazuri. Si tu kwamba Bwana atafanya muujiza kwako, anakufanya wewe kuwa mtenda miujiza kwa watu wengine. Anasema nilicho nacho ndicho nikupacho. Ukimwa experience mtenda miujiza, unaweza ukawapa watu mtenda miujiza. That is what God is doing in this service. Na baadaye tukiendelea, kuna ombi moja la tobrahada. We are going to pray, na Roho Mungu atakuwa akitibua mafuta yake ndani yako, upako, neema ndani yako. You are going to walk out of this house kama ambaye ametiwa mafuta ya ajabu kabisa na Roho wa Mungu. Everybody needs a miracle. Kila mtu anahitaji muujiza. Saa hii, muujiza wa kuleta kitu fulani kwenye maisha yako ambacho hakipo, experience fulani ambayo haipo, nafasi fulani ambayo haipo, kitu fulani ambacho hakipo, muujiza unakileta. Muujiza wa kuondoa ambacho hakitakiwi kuwepo kwenye maisha yako. Kuna vitu vinapaswa kufa kwenye maisha yako, vinapaswa kuondoka. Magonjwa, aibu, fedheha, roho za giza ambazo zimeshikamana na maisha yako. It is a miracle. Muujiza unapotokea, either unaleta cha kuleta ama unaondoa cha kuondoa. Kwa vyovyote vile, ibada hii inapoisha ni ama umechukua cha kuchukua ama umeacha cha kuacha.